Mhalifu anaweza kugeuka hata baba yake, jambazi anaweza akafanya kitu chochote, hata mama yake, hata ndugu yake. Kwa hiyo uhalifu hauna mipaka.
Hizi ni harakati za Jeshi la Polisi katika kupambana na vitendo vya uhalifu mkoani Dodoma. Wamefika hapa kuwataka wananchi na viongozi wa mtaa kutoa ushirikiano kwa polisi kata kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yao, ikiwemo kutunza siri za uhalifu na si kuzitoa kwa marafiki, vijiweni au kwa wenza wao. Kiongozi wa mapambano haya ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi George Katabazi. Yeye anatumia mkutano huu wa hadhara na wananchi wa kata ya Kikuyu Magengeni kuwaambia kwamba malalamiko bila ya kutimiza wajibu ni sawa na bure, kwani suala la ulinzi na usalama katika jamii ni la jamii nzima.
Wahalifu wamo humu, baadhi yetu ni wahalifu, wamo humu, tunaishi nao, wengine mnawafahamu, lakini hamtaki kusema, mnaogopa. Wengine sasa wanawaita wahalifu wengine kutoka mitaa mingine, kutoka maeneo mengine, wanawahifadhi wahalifu ili wafanye uhalifu. Kwa hiyo wanajua maeneo ya hapa, wanajua nani ya yupo, nani yupo. Kama wanaishi humu, nyinyi ni rahisi kuwajua, lakini tatizo mnaogopa. Wengine unasema mimi lina nusu nini, lakini uhalifu hauna mipaka na mhalifu achagui. Mhalifu anaweza kugeuka hata baba yake, jambazi anaweza akafanya kitu chochote, hata mama yake, hata ndugu yake. Mbinu ambazo sisi jeshi la polisi tunazo, kwanza, mkakati wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Mwenyekiti, undeni kikao maalum, chagueni vijana, wananchi wachague fulani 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 fulani, au sio? Mwenyekiti, chagua vijana mnaowafahamu, hawa wanafaa, hawa hawafai, lakini mchague watu ambao mnajua wana maadili, wana nguvu, saa ingine watu ambao hawavuti. Ni haki yetu tukawapa ulinzi, lakini mna wajibu wa kutusaidia sisi kutoa taarifa za uhalifu. Wakati mwingine mnaweza mkaache uhalifu kaenea, alafu mkaanza kujichukulia sheria mikononi. Bwana, polisi wamezidi, wakawa waje kukamata, hujatoa taarifa.
Watoto wa mjini wanakuambia ni kama Kamanda Katabazi amepiga kwenye mshono, kwani wananchi wanakiri uwepo wa matukio ya kiuhalifu. Pia wanasema utaratibu huu wa jeshi la polisi kufanya mazungumzo nao una mashiko.
Ujio wa kamanda hapa amejua madhaifu yaliyoko hapa, kwa hiyo hata kama ni kuongeza nguvu ataongeza nguvu hapa. Kwa hiyo nimefurahi, na mimi kama polisi jamii, kamanda wa polisi jamii mtaa huu, nimefurahi kwa sababu nimeona amekuja kuamsha kile ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Jina naitwa Lucy Ngoma, ni mkazi wa hapa hapa Kikuyu. Kikuyu sio Kikuyu, ni mtaa ambao sio. Vibaka wamejaa, majambazi wamejaa, wamama wanaporwa, watoto ndio hivyo tena, bangi zipo, ni kuwaelimisha tu.
Uhalifu ni jinai. Uhalifu unaumiza kwa mtendewa na pia hauna matokeo mazuri kwa mtenda. Ni wazi kuwa jamii inapaswa kuungana ili kukomesha uhalifu, kwani unachangia kwa kiasi kikubwa kuzorotesha shughuli za kijamii. Hii ni TMC News na hapa ni Dodoma, Tanzania.